Moses Wetangula ametangaza kuwa wabunge wamemwita waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kufika bungeni wiki ijayo kueleza sababu za ucheleweshaji wa utoaji wa vitambulisho kufuatia malalamiko mengi kutoka kwa wakazi wa kaskazini mwa Kenya. Akihutubia wakazi katika eneo bunge la Hagadera, kaunti ya Garissa, Wetangula alisema wananchi wengi hawajapata vitambulisho kwa wakati licha ya serikali kuondoa masharti yaliyokuwa yakihusiana na upatikanaji wa vitambulisho. Wetangula ameongeza kuwa atamtaka Waziri Murkomen, ambaye wizara yake inasimamia idara ya usajili wa taifa, kufika mbele ya bunge na kueleza chanzo cha ucheleweshaji huo.
Wamezungumzia mambo ya vipande, mambo ya vipande. Rais alitoa amri na tukakubaliana kule bunge kwamba Mkenya yeyote akienda kupata kipande hapa Northern Kenya na kwingine, hakuna masharti yeyote na hakuna malipo. Tumeambiwa masharti haiko, lakini vipande inachelewa kuja. Mimi naenda kuita kwa bunge au wabunge wetu, mheshimiwa ambaye anasimamia vipande Kipchumba Murkomen akuje tumueleze, ahakikishe kila mtu akiandikisha kipande isichukue zaidi ya wiki 2 kipande kufika hapa. Na hao wabunge wetu wote nitawaitia Murkomen next week ili mumuulize maswali mbele yangu aweze kusaidia wananchi vile wananchi wanasaidia kwingine, kwa sababu hapa Northern Kenya, hapa Fafi, hapa Garissa, Wajir na kule Mandera, kila Mkenya ana haki kama Mkenya mwingine yeyote kupata kipande ili kipande msaidie kupata kazi ya serikali.